Upatikanaji wake, lakini mbili, bei kubwa. Maana wakati mwingine inaweza kata bei ni kubwa lakini inapatikana. Sasa bei ni yaani upatikanaji wa sukari Tanzania ni hautabiriki. Kila mwaka utasikia sukari hakuna, hakuna sukari haitoshi, mpaka wakati mwingine mwenye duka hawezi kukuuzia kilo 2, akamwambia uchukua kilo 1, mwingine achukua kilo 1. Lakini la pili, sukari ni bei. Sukari inaenda mpaka 7,000, 10,000 kwa kilo. Sasa ukiangalia haya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni so artificial, yani ni kateli tu fulani hivi, ni watu wachache wanakaa wanakubaliana tuweze kufanya sukari isipatikane, moja, lakini mbili, tuweze kufanya sukari ipande bei. Why? Hii scarcity ni artificial kwa sababu haiwezekani. Sukari unaambiwa Tanzania haipo, lakini Kenya ipo, Uganda ipo, Malawi ipo. Unaambiwa Tanzania haipatikani, tena watu wapanga foleni. Hau unajiuliza sisi tupo kisiwani? Halafu kihoji utaambiwa unajua ni jambo ni zito, sukari kuipata duniani ni kazi, haiwezekani kuipata kwa kila mtu. Kenya wameipata wapi? Uganda wameipata wapi? And they are doing it kwa kusudi, kwa sababu wanajua kwenye formula za biashara supply ikiwa ni ndogo, price inafanyaje? Inakuwa kubwa. Wanafanya kusudi. Na tuliwahi kukutana nao bodi ya sukari kwenye kamati, tukahoji kwa nini sukari inakuwa ni ngumu kupatikana, wakatupitisha kwenye utaratibu mzima wa kuagiza sukari, tukaona kuna tatizo, lazima tufanye mabadiliko, na sisi tukashauri kama kamati, lazima tufanye mabadiliko ya uagizaji wa sukari ndani ya nchi. Tunajua wapo watu wanajenga hoja, wanasema tusijikita kwenye kuagiza sukari kwa sababu eti tunao viwanda vya ndani. Ni uongo mtupu. Kabla ya kufanya maamuzi ya bodi ya sukari itoe vibali kiasi gani sukari iagizwe, inakaa technical team ambayo inajua, inapiga hesabu, inajua gap sugar, yani mahitaji ya sukari ambayo viwanda haviwezi kuzalisha ni kiasi gani. Baada ya kujua ile gap, wanashirikisha wazalishaji. Sisi tumeongea na bodi ya sukari kwenye kamati yetu, alafu baadaye wanawapa vibali wale wazalishaji wenyewe waende na wao, kwa sababu wanajua wakiagiza sukari sio kwamba sukari yao itakosa soko, soko yani kipande ile market portion yao ile haiguswi. Kama mahitaji ya sukari ni tani 550,000 nadhani kwa mwaka, wao wanazalisha 300,000, 200,000 lazima waagize nje. Kwa kuleta 200,000 haiwezi karibu ili soko 300,000. Hakuna kiwanda kinachouawa hapa, ila ni kateli ambayo inatengenezwa tu ili sukari isipatikane Tanzania, alafu then price iweze kupanda. Nataka nikupongeze Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Waziri wa Fedha, hongereni sana. Nimeona kwenye finance bill tunaenda kubadilisha utaratibu, lazima tuweke utaratibu mzuri. Hii ni nchi yetu sote, haiwezi ku nchi kwenye jambo hili. Na sukari ni neno ambalo kwa Watanzania ni maumivu makubwa sana, maumivu makubwa sana, na ni kila mwaka, miaka yote tangu tukiwa wadogo, sukari is a problem. Kama vile magendo magendo hivi kama madawa ya kulevya. No, thank you. Sukari inapatikana vizuri Brazil, inapatikana nchi mbalimbali, inapatikana Dubai, na ndio maana intervention ambayo serikali imefanya last time juzi hapo, baada ya hawa wazalishaji kusema kwamba sukari haipatikani, serikali ikaagiza tani zaidi ya 50,000. Imepatikana wapi? Maana walisema haipo, imepatikana wapi? Na ndio ikatuokoa kutoka 10,000 mpaka sasa hivi iko 2,800. Sasa anakuja mtu tena, bahati mbaya, wakati mwingine ameaminiwa na watu, amechaguliwa na wananchi hivi. Yaani wewe unataka Kasulu vijijini wanunue sukari shilingi 10,000? Unataka jimbo la Kisesa pale Mwanza wanunue sukari shilingi 10,000 kwa kilo? Unataka Mlala wanunue kwa 10,000? No, thank you.
Taarifa.
Mheshimiwa Vumi, endelea. Mheshimiwa Msukuma, ulishapata nafasi ya kuomba taarifa.
Sijatoa mheshimiwa. Mimi sijatoa.
Mheshimiwa Vumi, tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme haya mabadiliko yatatusaidia availability ya sukari katika nchi yetu iwe ya uhakika na Watanzania waondokane na hayo maumivu makubwa ambayo wamepata miaka yote, lakini pia affordability ili iweze kununuliwa katika bei ambayo hayaumizi Watanzania wa kawaida, hasa ambao kila wakati wanagombanishwa serikali yao mako makundi mbalimbali. Ikija mwezi mtukufu, mawaziri wote roho juu, Mheshimiwa Rais roho juu, sisi wana CCM roho juu, sukari itakuwaje? Sukari itakuwaje? Kumbe ni maslahi ya watu wachache.
We should say no to this and hii lazima ifike mwisho. Kwa hiyo hongereni serikali kwa maamuzi mazuri ambayo mmefanya na tunaamini kwamba itaenda kufanya vizuri. NFRA watafanya kazi yao vizuri, lakini pia huo ukiritimba, yaani bureaucracy ikikoma, tunaamini Watanzania watakuwa wametuliwa mzigo mzito ambao wameubeba kwa miaka mingi. Naunga mkono hoja, nashukuru sana.